Chanzo kikubwa cha ajali ni kwamba ni gari tenka, lori tenka lilokuwa linateremka likiwa na mafuta linaelekea nchi za wenzetu huku Zambia. Lilipofika kwenye huu mlima lilifeli brake. Baada ya kufeli brake likaja likagonga hiyo haisi iliyokuwa inatoka huko kwenda kwenye abiria. Dereva ile haisi akawa amefariki. Lakini sambamba na hilo, katika hali ya kutaka kutoka nje ya barabara limeenda likaigonga bajaji iliyokuwa na abiria kama watatu, kawaburuza mpaka pale chini, lakini wale abiria wote wametoka salama na dereva ile bajaji ametoka ni mzima kabisa. Kwa hiyo tunazidi kufuatilia, lakini tunatoa wito pia kwamba madereva wahakikishe kwamba chombo anachokiendesha barabarani ana uhakika na breki zake. Ehe, na ndio maana Mbeya tumekuwa sehemu nyingi tunaweka kama stopping center, pamoja na kwamba tunajua kabisa sheria zinakataza kusimamisha haya magari makubwa, lakini tumeweka hizo. Kwa mfano Iwambi utakuta tumeweka stopping center, Mlima Nyoka tumeweka stopping center. Lengo na madhumuni ni kuhakikisha kwamba ile gari ikifika pale kwa muda ule mfupi, angalau dereva kidogo anakuwa na uhakika na gari yake, afu inateremka taratibu inapita. Kwa hiyo hata hapa tunaangalia uwezekano wa kuweka pia stopping center pale juu, ili mlima huu unaoteremka eneo la Itende na wenyewe magari yawe yanateremka taratibu baada ya kuwa yamesimamishwa pale juu.
Okay, asante sana.
Asante, nashukuru.
Tukushukuru.
Asante.